Yes.
Halo.
Yes.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Umetuma patanisho kwamba unataka kupatanishwa na ndugu yako.
Eh.
Wewe kwanza unaitwa nani ndugu yangu? Manake hujanitumia jina lako.
Naitwa Thomas.
Thomas.
Yeah.
Sasa Thomas, nini ilifanyika ndugu yangu?
Eh.
What happened?
Huyu bro wangu alinipata na bibi yake. Nilikuwa tu nimeenda na yeye.
Umeenda naye wapi?
Alinipata nilikuwa naye kwa nyumba.
Nyumba ya nani?
Nyumba yangu.
Ndugu yako na bibi ya ndugu yako.
Eh.
Mlikuwa mnafanya nini?
Alinipata tu bahati mbaya tulikuwa tunafanya mapenzi na yeye.
Alikupata red handed?
Eh.
Sasa
Eh.
huyu ndugu yako ameoa huyu bibi yake kwa muda gani?
For now ako na 2 years.
2 years.
Yeah.
Sasa nini likushawishi wewe kumtongoza mke wa ndugu yako?
Ni mke ndo alikuwa amenipenda mimi.
Mke ndio alikutongoza?
Mke ndo alikuwa amenipenda.
Alikuwa amekupenda?
Alikuwa amenipenda sasa tu, akakuja akaongea na mimi. Sasa nikaenda na yeye.
Sasa aungesema hapana kwa sababu wewe ni mke wa ndugu yako, ungekataa?
Sasa bibi yeye ni bibi yeye ndo alikuja tukakaa na yeye.
Alikuja kwako? Alijuaje kwako?
Siko mbali tu na yeye.
Nyinyi ni kama neighbors?
Tuko tu neighbor, some kilometers too far.
Okay.
Yeah.
Sasa ndugu yako alipokupata ilikuwaje?
Aliponipata kwa nyumba, alinipata kwa nyumba sasa ikiwa aliponipata sasa nikastuka. Sasa tukastuka watu wawili sasa, like alipata right handed. Sasa alipotupata tukawa bibi yeye akatoroka. Akatoroka akaenda.
Alitoroka sasa alikuwa na nguo ama alikuwa uchi?
Alikuwa na nguo.
Hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 4.
Mchana?
Ya jioni.
Usiku?
Yeah.
Na nyinyi sasa na brother yako? Na wewe na ndugu yako sasa ikakuwaje?
Sasa sasa sisi tulianza kugombana. Sasa mimi nikachomoka nikaenda sasa ni mimi nikaenda.
Ulivaa nguo?
Yeah, nilivaa nguo.
Ndugu yako alikubali uvae nguo?
Sasa unajua yeye bibi alipotoroka alimfuata.
Hii ilifanyika lini?
Just 1 year ago. Yeah, sasa alipomfuata bibi yake, sasa mimi sasa nikavaa nguo nami nikatoka. Sasa nilipotoka sasa yeye huyo bro wangu akaenda. Sasa nikakaa some few months. Sasa nikajaribu kumpigia simu ndo anisamee. Sasa achukue simu yangu.
Apokee simu.
Apokee simu.
Wow, okay. Na wamerudiana na mke wake ama mambo iko vipi?
Hawajarudiana.
Waliachana.
Waliachana.
Walikuwa na mtoto?
Bado hawakuwa na mtoto.
Wewe una miaka mingapi Thomas?
Niko na 35.
Na ndugu yako?
Ako na mimi niko na 38. Na ndugu yako na 27.
Yaani tena ni ndugu yako mdogo, ndugu yangu. Hey. Na mke ako na miaka mingapi?
Mke wake ama mke wake?
Huyo mke wake, eh.
Sijajua mke wake ako na ngapi.
Na wewe umeoa?
Nimeoa.
Na saa hizo ulikuwa unafanya hiyo mambo, mke wako alikuwa wapi?
Mke wangu hakuwa nyumbani, alikuwa amesafiri.
Kwa hivyo ukachukua advantage.
Alikuwa amesafiri.
Sasa wewe ndio ndugu mkubwa, alafu ulikuwa unaenda na bibi ya ndugu yako mdogo.
Unajua sasa yeye sasa ndo tulikuwa tu tumekuja kwa tumeongea kwa simu.
He?
Sasa akaanza kunipatia maneno za love.
Na wewe ndio mzee kumshinda, ungemkataza? Sasa wewe mbona ulikubalia?
Nilijaribu kumkataza lakini najua bibi naye alisema mimi ninakupenda.
Haya, ndugu yako anaitwa nani jina la kwanza?
Ndugu yangu
Jina lake la kwanza anaitwa nani?
Duncan.
Okay. Okay, basi shikilia hapo, wacha tujaribu kutafuta Duncan tuone kama tutampata, lakini usikate simu eh.
Okay. Sawa sawa.
Halo Duncan.
Hello. Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama sana.
Umeamka vyema?
Nimeamka salama.
Uko fresh na kusikia uko bomba kabisa kusukuma gurudumu la taifa. Simu yako mbona ina kelele kelele kidogo?
Hapana. Haiko na kelele.
Sasa mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama ushasikia kitengo cha patanisho.
Nimeshaisikia.
Umeshaisikia eh? Sasa kuna huyu ndugu yako anajulikana kama Thomas, anasema kwamba alikukosea sana mwaka mmoja uliopita, lakini amejaribu kukupigia simu haupokei, ni kama hutaki kuzungumza na yeye, anatuambia mambo mengine hapo, nikashangaa sana. Si unamfahamu bwana Thomas?
Namjua.
Ilikuwaje lakini? Nini ilifanyika?
Waje nikwambie hivi. Huyo jamaa alinikosea vibaya sana. Huyo jamaa alienda na bibi yangu.
Serious.
Sasa nilikuwa sawa kwa nyumba. Hello.
Alienda na bibi yako?
Alienda na bibi yangu.
Kwani uko wapi? Unaweza simama mahali pamoja, unatembea nini ndugu yangu? Ama ni network? Uko maeneo ya mahali network inakatakata?
Hapana.
Okay. Ehe, alienda na mke wako. Ehe, ilikuwa lini hiyo?
Sasa huyo jamaa
Hiyo simu ni simu gani ambayo inatatiza tatiza?
aje nitafute network basi.
Sogea tu mahali ambapo kuna network.
Sasa hapo ni sawa.
Hapo ni sawa? Hapo nakupata. Usisonge songe. Sijui hiyo ni nini inapiga hiyo kelele.
Hello.
Ehe.
Hello.
Nakusikia bwana Duncan, endelea.
Huyo jamaa sasa nilipata akiwa na wife wangu. Sasa kuwapata kwa nyumba, sasa nikaona bibi akatoka akatoroka.
Ehe.
Na sasa sijui walikuwa wanafanya na yeye aje.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa kitu kama saa 4.
Saa 4 usiku. Kwa hivyo tangu siku hiyo hamjawahi kuzungumza tena.
Hatujaizungumza na yeye tangu hiyo siku, hatujaizungumza na yeye.
Oh, yuko hapa anataka kukuomba msamaha. Bwana Thomas, hebu ongea na ndugu yako.
Yes. Hello.
Yes.
Yes brother.
Yes.
Aje.
Hapo sana.
Mbona nilijaribu kupigia simu haujapokea?
Mimi hata simu yako sitaki nishike. Wewe unajua maneno yenye ulinifanyia, ulinikosea aje?
Lakini hata mimi ninaelewa, lakini nilijaribu kupigia simu ndio nikuombe msamaha.
Hapana, hiyo ni kitu mbaya. Hata wewe, hata kama mimi ndio nilikufanyia ungefurahia. Mimi hata hiyo maneno sitaki nishike. Ulinikosea kabisa.
Nilikukosea lakini nilijaribu kupigia simu ndio nikuombe msamaha. Hawezi chukua simu yangu.
Mimi hapo siwezi, mimi hata siwezi kukusamea. Hapo hapo hapana. Umenifanya hata niwe wazimu wewe.
Na mbona huko unachukua simu yangu?
Hata nichukue simu yako nifanyie nini?
Sasa nilijua nilikukosea. Sasa nilikuwa nataka kuomba msamaha. Sasa nikijua nilikosea.
Hiyo siwezi kubali mpaka roho yangu itulie kwanza. Saa hii siwezi kubali.
Sasa hautanisamea.
Hiyo naye siwezi.
Nilikuwa tu unajua nimekukosea.
Sasa wache nikuulize, mbona wewe ulikubali kufanya hivyo?
Ilikuwa tu bahati mbaya.
We Thomas.
Wacha nikuulize Thomas, bahati mbaya gani? Wewe mwenyewe si ulikuwa na mke? Si wewe umeoa?
Nilikuwa na yeye.
Na sasa bibi ya ndugu yako ulikuwa unatafuta nini kwake? Bibi ya ndugu yako.
Yeye alinipata sasa, unajua bibi sasa yeye ndo alikuwa amenikujia kwa nyumba, nikiwa kwa nyumba.
Bibi alikukujia kwa nyumba vipi? Mke anawezaje kuja kukutongoza na anajua pia wewe umeolewa?
Kuja aje kwako? Bibi yangu ataweza kuja aje kwako?
Yeye ndo alinipigia simu na akaniambia uko wapi, nikamwambia niko kwa nyumba.
Kwani mimi nilioa ama nilikuolea?
Ulioa lakini unajua
Hey.
Nakusikia.
Sasa alioa ulioa lakini bibi sasa ndo nilimjaribu kumzuia sasa alinipata kwa nyumba na kukaa kwa nyumba.
Sawa, mimi sitaki basi. Si uliamua ulimuoa, sasa mimi sitaki. Wewe kaa na yeye mfuate tu mahali. Yuna ninye nani na ba. Mkitaka kurudi JP na sitaki kabisa.
Kama ama naitagoro ama ketii ake enkiti mistake neeku tapalikiaki duo.
Mimi ndo nijoito iyie. Wewe umenikosea vibaya sana na mayini nye.
Lakini nimekukosea, lakini si ninaomba tu msamaha. Najua kila mtu hukosea, ilikuwa bahati mbaya. Najua sasa yeye alinipata, sasa tukakutana na yeye.
Duncan, wacha nikuulize, huu mke bado mko pamoja ama mliachana?
Yes.
Mliachana? Hii kelele inatokea wapi? Ni kwako bwana Thomas nini? Thomas, kuna kitu umewasha hapo kama redio?
Niko karibu na radio.
Okay. Kwa hivyo bado mke wako mko naye ama ulimwacha?
Hapana, tangu hiyo siku nilimpata niliachana na yeye hivyo tu.
Okay, kwa hivyo mlimalizana.
Tulimalizana tu hivyo.
Okay, na huyu ndugu yako sasa vile anakuomba msamaha, wewe unasemaje? Vile ndugu yako anakuomba msamaha unasemaje bwana Thomas? Alifanya makosa makubwa sana.
Huyo jamaa alinikosea vibaya sana. Alinikosea na tena ni mkubwa wangu.
Hiyo ndio hata mimi nimeshangaa, yeye ndio mkubwa wako, anafaa at least angemkanya hata mke wake hiyo maneno, na wewe ni ndugu mdogo. Sasa itakuwaje bwana Duncan? Mtaishiaje na huyu ndugu yako? Mtaishi bila kuongea?
Huyo jamaa mi sioni kama tutaelewana na yeye.
Ama kupatie muda bado uko na hasira. Si ilifanyika mwaka mmoja uliopita?
Bado nasikia uchungu, bado nasikia uchungu kabisa.
Na wazazi wenyu walijua hiyo mambo? Wazazi wenyu walijua hii maneno? Wazazi walijua hii mambo? Kwa hivyo wazazi wanajua.
Wanajua.
Okay, na hakuna sasa pale nyumbani mnaishi vipi? Ama hata jamaa wewe uendi nyumbani, mnaishi vipi mkienda nyumbani?
Na ni mimi. Mimi si tulikuwa tunaishi na yeye. Sasa huwa mimi nilikuwa naenda job asubuhi narudi jioni kama kitu saa. Sasa mimi kufika kwa nyumba sijapata mke wangu. Kwake. Nikapata wife wangu ako huko. Kumuuliza unafanya nini saa hii saa hapa hivi, hakunijibu, alitoka tu na akatoroka hivyo.
Akatoroka. Kwa hivyo ni kama walikuwa wanashiriki ngono hiyo time.
Akapita mlango. Walikuwa tu, si walikuwa wanafanya mambo yao hiyo.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unasema huwezi msamehe ndugu yako kwa sasa.
Siwezi, hiyo naye siwezi.
Nakuuliza wazazi wanasemaje kuhusu hii maneno?
Kwa hiyo maneno sasa, lakini mimi bado
Bado umekasirika eh?
sijapenda hiyo maneno.
Anyway, najua vile unasikia machungu hayo vile ndugu yako amekukosea, na labda sasa hivi vile unasema kwamba uko na hasira bado. Wacha labda siku ile utatulia, labda utakuja kumsamehe, sio?
Hiyo roho ikitulia nitamsamehe.
Okay, itakuwa ni vizuri kwa sababu msamaha ni kitu cha maana. Ndio watu ukosea, na vile mtu amekuja akaomba, yeye mwenyewe ndiye amekutafuta anataka kuomba msamaha, ingekuwa ni vyema wewe pia hasira yako ikishapungua, at least unaweza kujua vile utamsamehe. Na wazazi wanasema nini?
Sasa wazazi wanajaribu kusema tuongee hiyo maneno, lakini niliwaambia wache kwanza, nikipoa ndio tutaongea hiyo maneno.
Oh, kwa hivyo mtaongea, sio?
Sasa hii hatuwezi ongea.
Okay, Thomas, habari ya mwisho unataka kumwambia ndugu yako Duncan?
Nilikuwa tu nataka kumwambia
Amwambie Duncan ABCD yuko hapo.
oh, brother,
Yes, nakuelewa.
nilikuwa nasema
Kama
nimesikia vile umesema Nimesikia vile umesema. Sasa nilikuwa tu nakupigia simu ndo unisamee. Nilikuwa nimekukosea. Sasa nilikuwa naomba tu unisamee juu kila mtu hukosea.
Lakini wewe mbona ulikubali kufanya hivyo?
Yeah, kila kitu hupatikana kwa wakati wake, lakini nilikubali, lakini unajua sasa huyo bibi alinipata kwa nyumba, sasa ikajaribu kuzuia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Haya boss, ndugu yangu Thomas.
Yes.
Simu ya Duncan imekatika, lakini nafikiri umesikia.
Please enter the number you wish to call and
Hata kusamehe kwa sasa atachukua muda, bado ako na hasira. Lakini wewe ulifanya makosa makubwa sana ndugu yangu. Sawa?
Yes.
Kwa hivyo nafikiri hii tatizo labda wazazi ndio wataweza kusuluhisha hayo maneno. Sawa? Pole sana na usirudie tena. I hope umelearn kutoka kwa hiyo mistake yako, eh?
Nimelearn.
Tafadhali usirudie mambo kama hiyo. Ndugu yako kwanza, mdogo wako anafaa kuwa wewe anachukua example kutoka kwako, lakini sasa umemdhulumu vibaya sana na machungu sana, na kama unaweza enda kwa wazazi mjaribu kukaa chini msameheane, sawa? Haya, pole sana.